Wazee wanasema anayekaa chini na kusubiri viatu vya marehemu ili avivae atatembea peku umbali mrefu sana. Sasa hii ina maana gani? Wapo vijana ambao hawajishughulishi kufanya kitu chochote kwa sababu wameshajua baba ana mali. Kwa hiyo utakuta wakifanya labda vitu vya ajabu ajabu, wanasubiri, wanajua mzazi akiondoka, pengine Mungu akiwachukua wakifa, basi mimi nitarithi. Sasa katika kujishughulisha kwao huko ambako pengine unakuta wanafanya vitu vya ajabu ajabu, wanakuja kukabidhiwa vile vitu vya wazazi. Sasa wanashindwa kuviongoza wala kuvishika vizuri, kwa sababu unakuta tayari wameshajiharibu, wameshatembea peku sasa muda mrefu, wameshaharibika, hata miguu imeshapasuka pasuka, hiyo lugha tu ya picha, hawajiwezi tena, wameshakunywa pombe, wameshajiharibu. Kwa hiyo hata baadaye wakija kupewa sasa vile viatu vya marehemu tuseme, au zile mali sasa za wazazi ili waziendeshe, hawezi tena tayari. Kwa hiyo nakushauri kijana, hata kama unajua baba ana mali, jitahidi kujiunda wewe mwenyewe. Hebu jitahidi, jiunde mwenyewe, jiunde mwenyewe, ujue pia namna ya kusimamia mambo yako binafsi. Ukishajua jinsi ya kusimamia mambo yako binafsi, baadaye hata kama ukija kuongezewa ya wazazi, pengine Mungu amewachukua, utashangaa tu utaweza vizuri, utaendeleza vizuri na mambo yatakuwa smart. Acha kukaa chini na kusubiria viatu vya marehemu, utatembea peku muda mrefu sana na utashangaa, na pengine unafikiri wafe, unaweza ukafa wewe wa kwanza.